Kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai, nakataa kabisa kila roho mchafu anayetembea kwenye maisha yangu kuharibu baraka yangu, kuharibu amani yangu, kuharibu furaha yangu. Sema, e Bwana Yesu, leo leo alichomeza shetani anakitapika. Kataa adui yoyote aliyomeza amani ya familia, leo anaiachia. Nakataa adui yoyote aliyomeza damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, e Bwana Yesu, naenda kinyume na adui aliyetawala kwa uharibifu, aliyetawala kwa maumivu, aliyetawala na uonevu juu ya maisha yangu. Hana nafasi tena. Kuanzia leo narejeshewa kilichoibiwa na shetani kwenye maisha yangu. Naita baraka ya familia, naita amani ya familia, naita furaha ya familia, naita neema ya familia, naita maendeleo ya kifamilia, naita umoja wa kifamilia kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote yule ana nafasi leo, yeyote yule ambaye alileta vizuizi vya kuto kuendelea kwenye familia, leo hii na Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, sema e Bwana Yesu, achilia moto wako sasa, achilia moto wako sasa, achilia uponyaji wako sasa, achilia neema yako sasa. Roho mchafu yoyote aliyetawala kwenye maisha yangu, akameza hatima ya maisha yangu, akameza baraka ya familia yangu, akameleza kilichoibiwa na shetani, leo anakiachia. Achia mali yangu, achia baraka yangu, achia amani yangu. Leo narejeshewa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo narejeshewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia, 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 achia. Hebu lazimisha, mwambie achie kabisa alichokiiba, achie. Kama ni nyota, achie. Kama ni nyota, aliachie. Kama ni amani ya familia, achie. Kama ni maendeleo, achie. Kama ni kazi, achie. Kama ni mwili, achie. Endelea kutamka. Kuna watu hapa, kile unachoongoza kifanyie juhudi kwa damu ya Yesu aliye hai. Kile unachoelekeza, onyesha kabisa ya kwamba umechoka kuonewa na shetani, umechoka kuteswa na shetani, umechoka kulogwa na shetani. Kwa damu ya Yesu aliye hai, nakwambia adui unatoka kwenye utaratibu wake, unatoka kwenye maisha yake, unatoka kwenye hatua zake, unatoka kwenye furaha yake. Mwachie huyo mama sasa, achia ulichoiba, achia ulichomeza, achia ulichochezea, achia ulichokichezea, achia ulichokiiba, achia ulichokiiba ndani yake. Unaachia nyota yake, unaachia mwili wake, unaachia kichwa chake, unaachia maendeleo yake kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pambana sasa, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kuna baraka yako inaachiwa, kuna baraka yako inaachiwa, kuna nyota yako inaachiwa. Kile alichomeza shetani leo anakiachia, kile alichochukua shetani leo anakiachia, kile alichomeza shetani leo anakiachia. Alicheza na mwili wako, alicheza na nyota yako, alicheza na ndoa yako. Kuna nini ameiba mali zako? Jina la Yesu anaachia alichokiiba shetani, anakiachilia leo. Na kwambia, achia afya yake, achia miguu yake, achia kichwa chake, achia tumbo lake la uzazi, achia nyota yake. Adui, uliiba amani ya familia, uliiba umoja wa familia, uliiba baraka ya familia, uliiba nuru ya familia. Ninatamka sasa, chochote alichokiiba ndani yako.
Washa taa ya kueleweka ndani yangu, washa taa ya kukubalika, washa taa ya kuonekana, washa taa ya kueleweka, washa taa ya kuheshimika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika ndani yako. Nakwambia kuna taa ya baraka inawashwa ndani yako. Mwambie Yesu, narejesha. Kuna taa ya kukubalika inaachiliwa ndani yako mama. Nakwambia hiyo taa ya kukubalika inaachiliwa ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna taa ya mafanikio inawashwa ndani yako. Watakuja watu wakuletea mafanikio. Mama, hujaelewa, inua mikono yako, rejesha taa yako, rejesha. Leo umekuwa upati kazi, waliambiwa kibali cha biashara, kila biashara ulianzisha ikakufa. Rejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, rejesha. Ndio, paza sauti yako, Roho wa Bwana yuko ndani yako na kitu kinatokea kwako mama. Yesu anafungua anga lake hapa sasa hivi. Kuna watu watatamka, kuna watu watatamka, wataona matokeo. Tena kibali. Mungu arejeshe heshima ya usichana wako, heshima ya umama wako, heshima ya huduma unayofanya, heshima ya kazi. Rejesha haki yako, rejesha, rejesha haki yako. Ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kufanikiwa, ni haki yako kufanya kazi, ni haki yako kuwa na ndoa, ni haki yako kuwa na matokeo. Rejesha haki yako. Nashangaa hapa kuna watu watarejesha uponyaji na wataupata kwa damu ya Yesu aliye hai. Inua mikono yako, kuna anga naona zinaachiliwa, anga ya baraka yako inafunguka sasa, inakuwa wazi sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguka ndani yako, paza sauti yako, omba kwa sauti ambayo itaongozwa na Roho. Hautachoka, utakushawishi na kuna milango itafunguka. Rejesha amani yako pale kunapofanya kazi, rejesha nyota yako iliyoibiwa, rejesha kibali chako. Umesaraulika vya kutosha, kumbe kibali kilitolewa. Umesaraulika vya kutosha, kumbe nyota ilizimwa. Rejesha kabisa. Kuna mahali umeenda ukasaraulika, ukawa usikilizwi, ukawa haueleweki. Rejesha hicho kibali, rejesha. Nakwambia kuna kitu kilichoibiwa na shetani. Leo Yesu anakirudisha, anarudisha thamani ya ubaba wako, anarudisha thamani ya umama wako, anarudisha thamani ya kijana wako, hiyo thamani yako, uliibiwa matokeo yako yarejee. Na shangaa unayerejesha kwa namna ya kawaida, kwa namna ya kawaida. Hapana, usirejeshe kwa namna ya kawaida. Pambana kabisa, ruka, onyesha una hasira na shetani. Usirejeshe kwa hali ya kawaida, rejesha kwa hali ambayo hautaki hiyo hali ambayo uko nayo, hautaki hayo mateso ambayo uko nayo. Changanya kabisa, pambana, pokonya adui nyota yako, pokonya adui. Unapatiwa kilichoibiwa, unapatiwa kazi. Kwa nini hamzai? Hapana, Yesu anarejesho wa kibali yuko hapa. Nakwambia ruka juu kabisa, pokonya kibali ya ndoa hapa, pokonya kibali cha kazi hapa, cha maendeleo hapa. Moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Adui anakuachia, adui anakuachia, amekuumiza kwa ajili ya watoto wako. Pambana sasa, ruka juu, pokonye kabisa, pokonye mali yako adui amechezea, pokonye heshima yako adui amechezea. Moto, moto, nakwambia unapokazana, kuna adui analegea, kuna adui anatoka, kuna adui anahama, kuna mtu anapigania kibali chake cha kazi hapa. Pokonya. Kwa nini haupati kazi? Ng'ang'ana. Kwa nini hauna furaha? Ng'ang'ana. Kwa nini hauna matokeo? Ng'ang'ana kwa damu ya Yesu. Nakwambia hiyo sio mali yako. Nakwambia achia kibali cha mafanikio unarejeshewa hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, kuna vazi la aibu unatolewa, kuna vazi la aibu linatolewa, kuna vazi la kuonewa linatolewa. Unakipokea, kinakuwa cha kwako mama. Pokea muujiza wako, unapewa kile ambacho uliibiwa, unapewa kile ambacho kilikamatwa, unapewa kile ambacho kilifukiwa, unapewa kile ambacho wamekichezea, kinapewa, unapata, unapata.
Kibali cha ndoto, wakaiba kibali chako cha ndoto, leo anaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia hapa kuna mambo yanatokea hapa. Uliiba sura yake, achia, achia miguu yake, rejesha miguu ya kazi hapa, rejesha mikono ya kazi, rejesha nyota ya kazi, rejesha maneno ya kazi, rejesha sasa moto, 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 moto wa Yesu unatembea juu yako. Nakwambia wacha kulegea kabisa, pambana kabisa hapo ulipo kabisa, piga vichwa vya nyoka, wachie kibali chako, piga vichwa vya dubu, piga, piga, piga roho ya umaskini, inaachia kibali chako kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Cheza na nyota yako, akacheza na nyota ya ndoa, akacheza na nyota ya watoto, akafanya watoto wafeli, akafanya kazi. Nakwambia ruka juu, akashoka la kiroho, anza ponda kabisa, ponda, ponda, ponda wachawi wa nyumba yako, ponda kabisa, ponda sasa. Anazuia matokeo kwako, piga kabisa adui, anazuia baraka yako, piga kabisa, anachia kibali, anachia kibali, anachia kibali. Ndio, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amekufanya unazalia nyumbani, amekufanya unaenda kwa kuolewa bila mahari. Kwa damu ya Yesu, piga, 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 piga. Kumbe zimekamata vibali vyao, zimekamata. Nakwambia piga hiyo ndoto ya mjini hapa, piga kabisa, piga ndoto chafu, piga. Kuna watu watapiga hapa na utaona moto, na utaona moto, na utaona moto, na utaona mwanga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Leo wanaachia hawa wazee wabaya waliokamata nyota yako, waliokamata kazi zako, waliochelewesha maisha yako, waliochelewesha ndoa yako, waliochelewesha mipango yako. Achia nyota yake huyo hapa. Hii roho ya matambiko inaachia. Nakwambia tunavyoomba hapa, kuna jina la mtu linatolewa, linatolewa na liona hapa, linatokea hapa mikosi. Nakwambia unaitwa leo kwa jina lako, unaitwa leo hapa. Nakwambia kwa mara ya kwanza, piga aliyekamata jina lako popote pale. Yesu akasema usipobarikiwa utaangalia majina yako. Pia piga adui aliyekamata jina lako. Hiyo roho ya mizimu inaachia jina lako, ndio, ndio. Kazana kwenye jina hapo, ninaona kutia misitu katikati ya maandaka. Piga adui aliyekamata jina lako. Kuna wakati naongea majina hapa, kuna nguvu inashuka ndani yako. Ndio, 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 inatembea kwenye hilo jina. Ndio, ndio, inatembea kwenye hilo jina. Haya, tayari, tayari. Ndio, achia huyo, achia huyo Mary. Ndio, ninatoka. Ndio, ndio, naleta hapa, naleta hapa, naleta hapa, naleta hapa. Achia hilo jina lake. Nakuita kwa jina hapa. Ndio, kuna jina lako lilipelekwa kwa waganga, lilipelekwa kwa waganga, wakachukua nyota yako, wakachukua kibali chako. Hilo jina nakwambia, pambana, tayari jina lako linaachiwa. Achia jina la mama yake, achia hilo jina. Wewe, wewe, wachie huyo, wewe joka, achia jina la watoto wake, majina ya watoto wake, unayachia, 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 unayachia. Pambana. Kuna watu wamecheza jina lako vibaya, wamelitamka jina lako ndio, ndio, nakwambia lipua hiyo mizimu ya Morogoro inalipuka, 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 inalipuka. Moto inaachia majina ya watu hapa. Kule Iringa kumechafuka, wanaachia majina yako. Moto, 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 hao ndio moto, moto, Ndiyo, jaribu kuzungumza jambo.